Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ametembelea ujenzi wa jengo la wizara hiyo katika mji wa serikali Mtumba hapa jijini Dodoma na kueleza kutoridhishwa na kasi ya ujenzi wa jengo hilo. Hatua hii inakuja wakati serikali ikiendelea na ujenzi wa awamu ya pili ya mji wa serikali Mtumba jijini hapa, ambapo mwaka jana serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa awamu ya pili ya ujenzi wa majengo 24 ya ghorofa. Akizungumza leo Ijumaa Januari 20 mwaka 2023, Nape amesema ziara hiyo ililenga kusisitiza kuwa muda walioahidiwa kukamilika kwa jengo hilo wa April kubakia ule ule ili baadhi ya watumishi waweze kuhamia kwenye jengo hilo.
Kwa taarifa nilionayo kwamba ujenzi unaendelea, lakini kasi sio ile iliyoanza nayo. Kwa hiyo moja ya sababu ya kuja, nimekuja kwa sababu nataka tuzungumze, tuone namna tunavyoweza kuongeza kasi, kwa sababu nilipomtuma naibu waziri kuja hapa, ahadi iliyotolewa na wajenzi ni kwamba mwezi wa 4 hii kazi ingekuwa imeisha, na sisi tukaichukua hiyo ahadi, pamoja na kwamba mkataba ulikuwa unasema mwezi wa 10. Sasa wakasema mwezi wa 4 itaisha, na tukaamini katika hilo. Lakini baada ya pale ufuatiliaji wetu unaonyesha kwamba kasi ilipungua. Ndio maana leo lugha inabadilika kwamba pengine mwezi wa 8. Sasa nimekuja kusisitiza kwamba vizuri wakabaki na ahadi waliotupa mwanzoni. Sisi tunataka ikiwezekana mwezi wa 4, hata kama sio wote, basi baadhi yetu tuanze kuhamia hapa. Kwa hiyo wito wangu kwa shirika letu la nyumba National Housing ni kwamba moja, wakumbuke ahadi yao. Wito wangu ni kwamba waongeze idadi ya watu wanaofanya kazi hapa. Najua wana kazi nyingi wanafanya, lakini kwa sababu sisi tulishakuja na wakatuahidi, wito wangu ni kwamba waongeze idadi ya watu ili kazi iishe kwa wakati. Na nichukue nafasi hii kumshukuru Rais Samia na serikali ya awamu ya 6, kwa sababu nyewe mnajua majengo haya yameibuka mengi kwa wakati mmoja, yanahitaji fedha, na ripoti ya National Housing mmeisikia, fedha zimekuwa zinatolewa na serikali. Asilimia ngapi? Yuko wapi dada?
Asilimia 33 mpaka sasa.
Kwa hiyo fedha zinaendelea kutolewa, hazijakwama. Kulikuwa na changamoto ya swala la manunuzi, na nadhani tuko katika mchakato wa kuliangalia ili swala ili lisitokee huko mbele, lakini bado nataka kutoa wito kwa National Housing kwamba pamoja na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo kwenye masuala ya manunuzi, nataka kuwaomba waongeze idadi ya wafanyakazi na hasa wafanyakazi wa kawaida hawa, ili kasi iongezeke, kasi ya kupiga lipu, kasi ya kupaka rangi, kasi ya kufanya nini, hizi kazi zilizobaki basi kasi yake iongezeke, ili kile mlichotuahidi kwamba mtatukabidhi mwezi wa 4, ikishindikana sana basi tuendeni mwezi wa 6, kutupeleka mwezi wa 8 hapana. Oneni namna ambayo badala ya mwezi wa 4 basi walau hata tukiongeza miezi miwili ili kazi ikamilike, tuanze kutoa huduma kutokea hapa. Otherwise tunadhani kazi inafanyika vizuri. Nimesoma ripoti ya process za ukaguzi wa materials zinazotumika zinakwenda vizuri, na niwaombe wenzangu wizarani, leo nimepanda mti wa kwanza hapa, sasa wengine wote wapande miti hapa. Nataka baada ya muda hapa pawe msitu wa kutosha, na inawezekana. Najua kazi za ujenzi zinaendelea, lakini baadhi ya maeneo tunaweza tukaendelea kupanda miti na tukailinda, na mti nilioupanda ukifa basi na wote walioshiriki zoezi hili nao wafe. Vinginevyo mti huu hakikisha unakuwa na kila nikitoka niwe nauona, lakini na wakubwa wengine wapande, naibu waziri, katibu mkuu, manaibu, nani, wakurugenzi, kila mmoja awe na mti wake hapa, na hakikisha umeupanda eneo sahihi, salama na utalindwa vizuri. Tuhakikishe ile eneo linakuwa la msitu. Kwanza kulikuwa na changamoto za utaratibu wa manunuzi kama walivyosema. La kwanza hilo lilikuwa kubwa, nadhani serikali wamejitahidi kupambana nalo na tuko almost kama walivyosema, tuko hatua za mwisho. Lakini ya pili Kwenye hiyo hiyo process ya manunuzi nadhani kulikuwa na changamoto ya hapa na pale ya upatikanaji hata wa vifaa vyenyewe. Wote tunajua dunia nzima iliathirika na swala la COVID. Kwa hiyo uzalishaji wa baadhi ya vitu ulikuwa unasumbua, ambayo nashukuru uamuzi wao wa kuamua kutafuta baadhi ya vitu ndani, lakini hata uamuzi wa wao kwenda viwandani moja kwa moja badala ya kutegemea wale watu wa katikati wa kusupply. Jingine ambalo tunaliona sasa kwa upande wetu sisi, kwa sababu pia katikati hapa kulitokea mabadiliko ya uongozi wa usimamizi wa mradi ambayo hapa na pale tunadhani pengine ilikuwa imesumbua, lakini kwa upande wetu sisi sasa kama wizara, ukiacha wao ripoti ya kwao, sisi kama wizara, kwa sababu na sisi tuna mkono wetu katika usimamizi hapa, tunadhani kwamba moja ya sababu kubwa ni kwamba ni kweli wenzetu wanafanya kazi nzuri, lakini wana kazi nyingi. Kwa hiyo kule kugawanya nguvu kunaweza kuwa kukapunguza kasi ya hapa. Sasa mimi nimeamua kuja mwenyewe ili niwakumbushe kwamba walituahidi wanamaliza mwezi wa 4. Kwa hiyo nguvu walioitawanya maeneo mengine wahakikishe wanamaliza hapa kwanza, kwenye wizara ya wajanja, alafu watakwenda kwingine. Na huo ndio wito wangu, ndio kuja kuusema kwamba ongezeni idadi ya watu, tukute hapa watu wamejaa. Kwa kuwa tumeshafika level hii, tumalizie kwanza, alafu na maeneo mengine yatakwenda. Sasa kila mwamba ngoma atavutia kwake, lakini sisi ndio mdomo wa serikali, tumalize sisi kwanza, tuje tukae hapa. Na kwa sababu pale tulipo lilikuwa jengo la wizara ya ujenzi, kwa hiyo wametufadhili muda wa kutosha, tunataka tuje kwetu.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.